Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Haya maji yanatokea Mbagala ujue.
Maji
Yanatokea
Mbagala.
Mbagala. Na anamwaga mkondo huu anaingia baharini pale.
Kwa Mbagala kimenuka huko.
Sasa ikinuka upiti hapa. Yaani maji mvua kisha masaa mawili.
Mvua
Hapa gari zenyewe hazipitiki. Saba saba. Umeme dereva dada gari langu ile pale nimezingua nimepaki pale.
kwa sababu ya hapa
Nimezingua tu mwingine. Nimekata kiseli pale. Lakini jinsi kulivyo.
maji huwa yanafika humu.
Nakwambiaje hapa ashakufa mtu hapa. Na gari kama hiyo. Gari imegeuka, imegeuzwa juu kama hivi.
Sasa mvua ya siku moja tu hivi zikinyesha wiki hapa.
Yaani hapa mvua kweli masaa mawili, sio siku moja, masaa mawili.
Kama ulivyosikia hapa ni daraja la Kijichi. Wananchi wanasema kwamba mvua ya muda mfupi tu imepiga, lakini tayari pameshajaa maji na ni shida kupita. Vijana unaoona nyuma hapo wanahangaika, kazi yao kubwa ni kuwatengenezea njia watu wenye magari na kujipatia riziki. Wamechukua baadhi ya mawe kuzibaziba mashimo ili watu wasipotee njia na wakadumbukia kwenye daraja lenyewe. Kimsingi ukitazama daraja hili limejaa takataka kwenye hizi kalavati zinazopitisha maji pamezibwa na taka, ndio maana maji yanajaa hapa, yanashindwa kusonga, yanatafuta njia pala pengine na kubomoa daraja hili. Kuna jambo linapaswa kufanyika kwenye daraja hili ili kuweza kuhakikisha wakazi wa eneo hili hawapati tabu. Fahamu hapa ndio kiunganishi cha kutoka barabara kuu ile inayoelekea Mbagala na kuwaleta watu eneo la Kijichi. Usipotoa shilingi 200 hapa uvuke. Hawa jamaa wanakubeba kukuongoza. Au sio? Poleni sana bwana.
Tumepoa bwana.
Na hadha lakini nyingi sana hapa. Kwa hiyo wakati wa mvua hapa mzee hufanyi kazi hapa.
Yaani hapa wakati wa mvua hapa mzee, hapa hatufanyi kazi kwa sababu hapa yani maji hapa yanakuwa mengi sana yani. Sababu ya maji yanakusanyika huko, yanatoka huko, yanatoka sehemu mbalimbali yani. Lakini mara nyingi sana hapa ndio anapita, yanampaka kwenye mkondo wa bahari. Kwa hiyo hapa inaponyesha mvua masaa mawili tu hapa hatupiti.
Mawili.
Yaani maji yanakuwa mengi. Maji yanakuwa mengi sana, kwa hiyo tunapata shida sana yani hapa yani.
Sasa yakijaa mpaka humu kama mnavyosema, watu wanapita wapi kwenda huku?
Yaani kama yani yakishajaa, yakishakuwa mengi kama hivyo yani, watu wengine wao wanabadilisha, wanapita njia kule, kuna daraja lingine limejengwa huko, lakini hapa inakuwa upiti kutokana na nini?
No.
Na hadha hiyo ya kuogopa yani kusombwa na maji yani.
Watu hawajui kweli viongozi au
Viongozi wanajua na wanaona na wanapita, na kuna viongozi wakubwa tu wanapita hapa nini, wanaona.
mna diwani kweli huku?
Na diwani tunaye, lakini diwani wenyewe tuliokuwa naye bwana sasa hivi kusema ukweli bwana, si wenyewe hatumjui.
Yale yale.
Diwani kusema kweli wa huku kwetu kwa sasa hivi si wenyewe hatumjui, kwa sababu kama tungekuwa tunamjua tungempelekea malalamiko yetu, lakini kwa sababu diwani wa huku sasa hivi hatumfahamu.
Diwani mnaye hamna?
Tunaye hata nyumbani kwake sisi hatukujui.
Nyumbani kwake wapi?
Wananchi wa Tanzania wamekuwa na shauku ya kupata huduma za kijamii sambamba na kuona maendeleo yakikua kwa kasi katika maeneo yao yanayoishi. Lakini hali hii ni tofauti kwa wananchi wa kata ya Kijichi Dar es Salaam, ambao tangu ulipofanyika uchaguzi mkuu mwaka 2020 hawajawahi kumwona diwani wao. Hata hivyo, diwani huyu kutoka Chama cha Mapinduzi CCM alipita bila kupingwa baada ya kukosa upinzani kwenye uchaguzi mkuu. Kufuatia kadhia hii kwa wananchi wa kata ya Kijichi Dar es Salaam, Dar24 Media, taarifa bila mipaka, ililazimika kufika katani hapo ili kufahamu kinagaubaga kinachosababisha utenganifu baina ya wananchi na diwani wao.
Huu ni mtaa, lakini kipindi cha mvua barabara hii haipitiki, huwa yanajaa maji, na hata hiyo nyumba unayoikuta hapo inakuwa ndani ya maji.
Unatuambia eneo hili hapa, hebu.
Eneo hilo lote, hiyo yote ni maji matupu.
Sasa kwenye kulitatua hili nyinyi mmechukua hatua gani mpaka sasa?
Tumechukua hatua chungu mzima, lakini mpaka sasa hivi hatujapata ufumbuzi.
Okay, sawa sawa.
Mheshimiwa diwani amekuja hapa, lakini matokeo yake mpaka sasa hivi hatujamuona na wala hashughulikii hili jambo.
Alikuja lini?
Muda sana, muda sana.
Wakati wa kampeni au baada ya kuchaguliwa?
Baada ya kampeni,
Baada ya kuchaguliwa.
kabla ya kuchaguliwa katika kampeni kuja kuomba kula, alikuja hapa na tukamwambia hili tatizo na akasema nitalishughulikia, lakini toka alipopata udiwani hatujawahi kumuona kushughulikia jambo hili.
Alikuja hapa. Na mnamjua kwa jina nani?
Tunamjua anaitwa Asmani Nyamlani. Ndo diwani alikuja kuomba kula na diwani wetu wa kata ya Kijichi.
Kwa Bwana Nyamlani alikuja kuomba kura huko. Sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi hapa, nyinyi haswa alisema atafanya nini hapa?
Hapa alisema atakuja kuweka kifusi ili haya maji yasiweze kukaa.
Hebu twende tutembee kidogo tuone ile eneo lenyewe.
Haya, twende.
Unasema ni kuanzia wapi maji yanajaa?
Unaona ile eneo hili lote hili. Lote hili.
Hapa pote panajaa maji.
Lote pote hapo, pote hapo. Pote anakuja mpaka kule.
Hapa kwani kuna umuhimu gani mpaka unasema kwamba ni muhimu sana paka maji yasiyo yanajaa? Yaani huwa nini? Ni hii njia inaenda wapi na wapi? Yaani umuhimu wa eneo hili.
Sawa, hii ni barabara ambayo kiunganishi kati unaotoka kule Sabasaba na kwenda barabara kubwa ambayo inaelekea Mbagala Kuu. Hamna barabara nyingine ya kiunganishi, maana yake ndio hii.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ni barabara muhimu sana kwetu sisi.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapo. Nyumba hiyo baada hii inafuata.
Kwa hiyo maji yanakuhusu sana hapo.
Mtaa wa pili huo. Yananihusu maji sana. Na hii nyumba mimi ni ya kakaangu na anapata shida sana sana.
Sawa. Hii.
Na kama unavyoona mazingira, si unaona? Yanajionyesha.
Sawa. Hebu ngoja tugonge hodi hapa, tunagonga hodi kwa wafanyabiashara wa eneo hili na wenyewe watuambie hii adha. Bwana hodi bwana. Mambo vipi? Pole na mihangaiko.
Asante.
Tunaambiwa maji yanajaa hapa.
Hapa kote maji yanajaa mpaka muda mwingine humu ndani kote humu kunajaa maji tupu.
Sasa inakuwaje mvua ikinyesha mkaa wako hapa?
Muda mwingine nani tunafunga mpaka maji yakauke ndio tunaendelea na biashara.
Kwa hiyo mkaa unaloa, unabidi pia usubiri ukauke au?
Kutoka hapo nani tunachukua tunawanika kwanza na jua kali, kutoka hapo ndio tunaendelea na biashara.
Yule mzee ameniambia diwani alipita hapa.
Alipitaga alisema hivi mpaka sasa hivi nani haja nini tena huko.
Hajarudi. Alikuja wakati wa kampeni.
Alikuja na alizungumzia kuhusu hilo mpaka sasa hivi ndio hivyo alivyopata hajaja tena huko.
Aise sawa. Kwa hiyo nyinyi mnamwambieje diwani bwana?
Amwambie nani hizi nani zile kampeni zake alizofanya na yale maelezo aje kutimiza nani alichokisema.
Sawa sawa.
Yaani huku kote huku hapa kote hapa nani muda mwingine nani maji tupu.
Sawa. Kuna maelezo kwamba diwani haonekani tangu uchaguzi. Ni kweli?
Hayo ni ya kweli. Kidogo nani adimu sana.
Wewe kwa mfano ulitamani kuonana na diwani umwambie nini?
Kuhusu nani yale maelezo yake kile kipindi cha kampeni alichosemaga kuwa nani hapa mara hapa akasema nani akijaga hapa nani anajaza kifusi, hadi leo hajaonekana tena.
Ndugu zangu, hapa ni Mwanamtoti na tunazungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na kero wanazokutana nazo hapa, na kama tulivyokuambia kwamba kuna taarifa ati kwamba diwani wa eneo hili tangu achaguliwe hajawahi kuonekana. Tutamani kuzungumza na mama kidogo pale, alafu tutazungumza na baba. Mama, karibu sana bwana. Wananchi wamejitokeza hapa kuja kuzungumza na vyombo vya habari. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatu.
Haya, tuambie bwana kuhusiana na eneo lako hili, uwakilishi wa diwani una umuhimu kiasi gani?
Mimi hapa ni mjumbe wa shina namba 6 mtaa huu hapa. Na huu mtaa una kero sio la leo wala sio la jana. Kwa wastani tunapata kero. Yaani hapa mmekuja kipindi hiki ambacho kidogo kuko namna gani. Lakini kwa wastani tu nyinyi wenyewe zoezi hili mnaliona kwamba hapa maji yanajaa, ina maana hapapitiki kipindi cha masika. Na kero hii hatukuianza leo wala jana kuitoa. Umeona? Lakini bado mafanikio ya aina yoyote hatujayaona. Na diwani ndio muhimu, kwa sababu sisi tutaongelea wapi? Pa kuongea sisi tuongee na diwani, mambo yaende, kwa sababu wananchi wanaongea na mjumbe. Mjumbe analiwakilisha kwa diwani. Diwani ndio mtekelezaji wa kwanza, wa pili ndio anafuata huko juu. Lakini mpaka dakika hii kwa kusema kweli hii njia ina kero. Na kero hii haishi leo wala jana. Kwa hiyo tuna vyombo hivi vya habari, kama nyinyi mmekuja hapa na kero yetu mnaisikia, basi isiishie hapa tu. Iende huko na taarifa hizi zitoke na sisi tupate kuhudumiwa kwenye njia hii. Hata kama kokoto tu, lakini tutajisikia afadhali kulikoni hii adha tunayoipata hapa.
Sawa sawa. Kuna tetesi kwamba diwani hajaonekana hapa tangu achaguliwe.
Hiyo kwanza itawekwa kwana chini ya carpet.
Kwa hiyo diwani anaonekana haonekani?
Wananchi wapo wataongea. Wapo wananchi wataongea, kwa sababu mimi kiongozi. Inawezekana mimi kiongozi nikawa ninamuona, lakini wananchi
Wewe mara ya mwisho umemwona wapi diwani? Na ilikuwa lini?
mimi mara ya mwisho sikumbuki, lakini mara ya mwisho nilimuona kidogo alikuja akakutana na halmashauri kuu sisi, baada ya kumuomba kwamba tunamhitaji, akaja tukaonana naye. Kwa hiyo hapo tena, lakini wananchi ndio wanajua zaidi.
Wewe kama kiongozi mjumbe, diwani anaishi wapi?
La, yaani kwa kweli mimi diwani simjui anakoishi kwa kweli.
Sisemi uongo, diwani simjui anakoishi.
Mama njoo tuzungumze kidogo mama, njoo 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 njoo.
Unaona, diwani simjui anakoishi.
Na ulishiriki kwenye kumweka madarakani diwani huyu kwa maana ya kumpigia kampeni?
Hapana, mimi kwa kweli
Mama ulikuwa unasema?
Kuna diwani ambaye sisi tulimpigia kampeni bwana, lakini
Yaani sikia nikwambie, diwani sisi hapa hatujawahi muona. Diwani wetu sisi hatujawahi kumuona. Hatujawahi kumuona, na toka tulikabidhiwa tu kwamba nyinyi wananchi wa Mwanamtoti diwani wenu huyu, badala ya kufa diwani wetu Tausi. Yaani hatujawahi kumuona huyo diwani. Tunasikia tu kwamba ni jina lake ndio nani? Anatoka Kinondoni anakuja anatuwakilisha sisi huku.
Sema rais, makamu wa rais wa TFF.
Eh?
Anashughulika na mipira tu.
Zote hizo nani?
Sisi tunasikia tu Nyamlani sijui. Hatujawahi kumuona hapa. Haya maji hapa, raia walikuwa wananchi wenyeji hawa walikuwa wanajitahidi kuweka vifusi. Hivi vifusi unavyoviona hivi ni wenyewe hawa wenye majumba hapa ndio walikuwa wanajaribu mpaka kufikia hatua kama hii. Lakini hapa palikuwa hapapitiki na wala hapana amani. Na hapa wewe kama ingekuwa imenyesha leo mvua, wallahi usingekanyaga. Kwa sababu ungeishia kule na huku ungeishia kule, hapa gari zinazama.
Sawa sawa. Kwa hiyo diwani kifupi haonekani kama tunavyoambiwa.
Yaani hatujawahi kumuona sisi, hatujawahi kumuona. Tumeambiwa tu kwamba tuna diwani lakini hatujawahi kumuona sisi, hatumjui.
Mmeambiwa na nani na ilikuwaje akawa diwani wenu?
Hii taarifa tuliipata kupitia CCM pale, amesema amepita bila kupingwa. Yaani ili sisi tulokamchagua hajapatikana. Ila pale CCM wakatuambia kwamba huyo amepita bila kupingwa. Na sisi tunaongoya ni viongozi wadogo wa tawi.
Okay. Lakini mlikuwa hamna taarifa juu ya kupita kwa.
Hatujawahi kumuona, hatujawahi kumuona na wala hajaja kujitambulisha kwamba huyu ndio diwani wenu, mimi ndio diwani wenu, hajawahi kutokea.
Umewahi kwenda ofisi ya diwani kuthibitisha kweli hayupo?
Mimi sijawahi kwenda kwa diwani. Ila wazee wa hapa walienda kwa mbunge. Walivyoenda kwa mbunge akatuma mjumbe, mbunge akaja hapa kuangalia mazingira. Walichojibiwa nafikiri wenyewe watakuwa wanaelekeza kwa sababu mmoja wapo yupo hapa.
Ambaye ndio huyu mzee na ndiye mwenye nyumba umesema hapa, mwenye nyumba hii.
Mwenye nyumba hii hapa.
Mzee pole sana bwana, tunasikia una kero hapa, maji huwa yanajaa.
Naitwa Bwana Ali Salum Meza, ndio mkazi wa hapa kitongoji hiki cha Mwanamtoti. Kwa kero ambalo natotupata hapa, tukawa sasa tumezidi kupata kero ambayo watu tunashindwa mpaka kuingia ndani. Maji yanaingia mpaka ndani, na walio kwa majirani yangu yanaenda mpaka chooni. Mtu anataka kwenda chooni hawezi kwenda. Tukaona tufanye nini? Tukaunda kamati, tukapata kama tukawa kama watu watano. Tukabidi tufanye nini? Twende kwa diwani. Diwani tumefika pale tunaambiwa diwani hapa hapatikani, haonekani.
Anayewajibu hivyo nani?
Ni viongozi wa pale ofisini. Tukaona basi kama hapa haonekani. Tukabidi kwamba twende wapi? Katika ofisi ya mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya. Tumefika pale manispaa. Baada ya kufika pale tukaambiwa subirini. Tukawa tusubiri, bahati nzuri tukamkuta mhusika. Akatwambia kero ya hiyo barabara mnaizungumzia, kero mnaizungumzia hiyo barabara, mradi wa huko umeisha. Hivi tunavyojibiwa pale. Labda rudini huko huko mkajaribu kuangalia barua, je, kama iliwahi kuandikwa, ili mrudi tena hapa tuanze kufuatilia.
Sawa mzee.
Sasa nikabidi kwamba tufanye nini? Tukarudi paka hapa, tukawaambia wazetu. Waambia wazetu tukabidi kwamba tuende wapi? Kwa ofisi ya mbunge. Mbunge ndo akawa katika nani kwenye nani huko bungeni.
Bungeni eh.
Tukabidi kwa tufanye nini? Tukasubiri. Siku iliyofungwa tukabidi tukaenda. Akasema jamani, huku mbunge hamwezi kumuona kwa sababu ya nini? Bado ana mambo mengine. Kwa hiyo tukampata nani? Wa chini wake. Wa chini akaja paka hapa na akaona kero. Akasema sasa mimi ni wa chini, siwezi kuamua matatizo yote. Kwa hiyo nami narudi pale ofisini. Kwa hiyo kama mnaweza changieni, sababu kama mnaweza changieni ili mpate pesa tuangalie wapi tusaidiane kuhusu kifusi ili tumwage hapo.
Sawa sawa. Sawa mzee, tunaamini kwamba nyinyi wananchi shida zenu kama hizo, mtu wa kwanza kumuona anapaswa kuwa diwani.
Kwa hiyo
Wewe diwani umekutana naye mara ya mwisho lini na kumwambia?
mimi simjui huyo Nyamlani, mimi simjui. Isipokuwa tu siku hizo ambayo tulikuwa na nani, alikuja Ntalawanje. Akaja akamwambia, akatuambia jamani, nani huyo nani ameshapita mbunge, kwa hiyo hana nafasi ya kuja hapa. Mimi ndo nimekuja kuwakilisha tu, lakini ameshapita mwenzetu.
Sawa sawa.
Wewe Mtarawanje alikuwa nani?
Mtarawanje ni nani? Ndio alikuwa diwani wa hapa eh?
Diwani. Alikuwa diwani mwanzo.
Kabla ya huyu diwani
Kabla ya huyu. Baada ya huyu ndo akabidi achukue huyu Nyamlani.
Kwa hiyo hujawahi kuonana naye na
Mimi simjui, hata nikimuona hapa, hata kama yupo hapa mimi simjui kwamba
Yaani hata mkutano wake sijawahi kushuhudia hata huu, hatujawahi
Kwa hiyo nyinyi hata kura ya diwani hamkupiga kwa sababu alipita bila kupingwa.
yule diwani. Hatukupiga kura. Alipita bila kupingwa, alikuwa na mpinzani.
Sawa sawa.
nyumba imeanguka na ukuta wa maji.
Hivi ulivyokuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maji hamna. Kwa hiyo mimi naitwa Bwana Meza na tulifika kule, kuna Bwana Selemani, kuna Bwana Membe, kuna Bwana Kilapo ambaye tulifika huko nani huko manispaa kumpata ofisi ya mkuu ya wilaya.
Sawa sawa. Vipi lakini una hamu ya kukutana na diwani wako lakini?
Hii kama na hamu sana kwa sababu nayo haki ya kumuona diwani.
Au vipi? Sawa.
Lakini sasa ndio siwezi kumuona kwa sababu sijui amekwama wapi.
Sawa. Mzee wangu ulikuwa unaniambia kwamba ulikuwa unataka kunipa story kidogo kuhusiana na hapa eh? Majina yako pia.
Kwa jina naitwa Chande Mpili, mkazi wa Mwanamtoti. Mtaa husika ni huu ambao sasa tunatembea.
Umetuleta huku, kuna nini huku?
Nimewaleta huku. Huku kuna kero za wananchi na zinatuhusu sana sisi kwa sababu tuna usumbufu wa maji katika barabara hii. Kadiri ya masika yanapofika ndipo maji yanapojaa katika barabara hii.
Ah, ndio hapa kwenye hili.
Ili kukuonyesha kwamba ni kweli na ushahidi katika hilo, kuta ya nyumba hii unayoiona hapa ilikuwa ni nyumba ya vyumba 6, leo imebaki na vyumba viwili.
Imedondoka kwa sababu ya maji?
Imedondoka kutokana na maji. Hii unavyoona hii hali hivi sasa ni kifusi cha wananchi ambao wenyewe wa maeneo haya wameamua kujitolea kufukia kidogo kupunguza adha hiyo ya maji. Lakini kwa hakika maji yanasumbua. Uongozi taarifa ipo na si leo, toka uongozi wa awamu ya 5, ya 4, ya 5 na hii tunayokwenda nayo sasa ya 6. Taarifa hiyo wanayo.
Diwani alisema nini hapa?
Kuhusiana na swala la hapa, uongozi wote upo na ikiwepo pamoja na yeye diwani analitambua. Lakini tunasikitika na kuona ni masikitiko makubwa sana kwamba mheshimiwa diwani haonekani kuja kuona na wala kusaidia katika hili.
Haonekani, una maana gani mzee wangu?
Nasema haonekani kwa maana hata tukiuliza wakazi wa Mwanamtoti kama walimuona mara moja au mara mbili, kwa sababu ukiangalia kwenye uchaguzi wake alipita bila kupinga. Lakini pia kule kuja kuwatembelea na kusikiliza kero za wananchi zikoje, hakuna. Hatujaitishiwa mkutano wowote na serikali ya mtaa huu kwamba leo diwani amekuja anataka kuongea na sisi. Hakuna hiyo, haijafanyika. Na ndio maana tunasema kwamba hatujamuona.
Lakini Kijichi kubwa, labda anaenda hatua kwa hatua maeneo mbalimbali.
Inawezekana, lakini hivi sasa tunazungumza toka mwaka 2000 na ngapi tulifanya uchaguzi mpaka leo 2020 na hiyo. Tunategemea miaka gani? 2025 na labda katika uchaguzi mwingine ndio atakuja tena kutuona ili aombe kura.
Diwani anakaa wapi?
Diwani kwa hakika sina anakoishi, lakini tunapata tetesi kwamba yeye anaishi maeneo ya Masaki.
Haya, maeneo kama tunavyoona ndio hilo shimo tunaambiwa maji yanajaa na nyumba ile pale ndipo ambapo tunataarifiwa kwamba imebomoka kwa sababu ya maji mengi. Jamani, mimi nawashukuru. Au kuna la kuongeza kuhusiana na uwakilishi wa diwani eneo hili na nini haswa mnakosa? Na kama kuna mtu amewahi kumuona jamani.
Ni msaada ndio huo huo.
Unasema? Majina yako mama?
Hatujawahi kumuona. Mimi naitwa Mrs. Lioyo kutoka hapa Mwanamtoti.
Ndiyo Mrs. Leo. Unasema kwamba hamjai?
Hatujawahi kumuona
Na wala kupata
Nani?
huyo diwani ambaye anasemekana ni diwani ya Kijichi.
taarifa
Hatumjui, hatujui sura yake wala kumuona, hatujawahi kumuona. Na taarifa ndo kama hivyo ulivyozipokea. Taarifa kubwa ndo hizo. Na katika wahusika wa kujaza kifusi pamoja na mimi mmoja wapo. Hapa tumemwaga lori karibu hata 10 na kitu hapa za vifusi vya mawe mpaka udongo wa kawaida. Lakini hali halisi kwamba mvua ikinyesha hapa hapapitiki. Na wanafahamu mpaka huko wilayani kote tumepita kwa taarifa ya hapa, na huyo diwani haonekani. Afadhali angalau huyo Mtalawanje ilipotokea tukio kama hili, angalau amekuja kutufariji angalau, yani kuonekana kama alikuwa diwani wetu.
Ndio.
Jamani, poleni, hali ndio hiyo, la msingi nyinyi mfuatilie, labda inaweza kasaidia. Lakini mpaka kufika hatua ya leo hakuna msaada wowote wa kutoka serikalini wala kwa diwani wala kwa huyo mbunge,
Diwani anaishi wapi? Wewe unajua?
hatujui. Tena mimi ni mjumbe wa serikali ya kamati ya utekelezaji pale CCM, lakini hatujui huyu mbunge, huyu diwani anaishi wapi na anafanyia kazi wapi, hatumjui.
Na huyu ni Na ni diwani wa CCM.
Diwani hatumjui, ni diwani wa CCM lakini hatumjui.
Na wala sijawahi kusikia kwamba ametoa taarifa. Hatujawahi kusikia anaitisha mkutano wa kuwaita wananchi wake kwa kujitambulisha. Hatujawahi kupata taarifa hiyo.
Kikawaida nyinyi, kwani kwa tuseme kwa diwani aliyepita, mlikuwa mnakutana naye kila baada ya muda gani?
Tulikuwa tunakutana naye, yani alikuwa anapenda sana kuleta mikutano kwetu. Anaita wananchi, tunaongea naye na tunamweleza kero zetu.
Japo sijajua kwa muda gani alikuwa anafanya mikutano, lakini mara kwa mara alikuwa anafanya mikutano Mtalawanje.
Alikuwa anajitahidi hata kama miezi miwili
Hata kama akipata taarifa kwamba jamani kuna tatizo kule, ni mwepesi wa kuinuka bila kujali mkutano wala nini.
hata kama msiba.
Alikuwa anakuja anaangalia tukio.
Sawa sawa.
Ila kwa huyu ambaye ndio tumeletewa, maana mimi nasema tumeletewa kwa sababu hatujamchagua. Hajaonekana, hajawahi kusikiliza kero zetu na wala hajajionyesha sura yake. Hatuijui sura yake. Kwa hiyo hiyo ndio kero yetu, diwani wetu hatumjui.
Ila jina mnamjua?
Hatumjui mimi hata mpaka tuambiwe.
Yule bwana kwanza lete kidogo.
Ndiyo mzee wangu.
Kuhusiana na taarifa ya diwani, huyo diwani kama nilivyosema ameletwa na rais marehemu. Na huyu bwana ni diwani alafu ana cheo chengine upande wa michezo. Kwa hiyo upande wa michezo amebezi sana kuliko huku. Na kaida yake unatakiwa umuone Jumani, lakini unaweza kwenda Jumani hata miezi mitatu usionane naye hata siku moja.
Wapi?
Lakini
Ukienda wapi?
ukienda ofisini kwake huko Kijichi hata siku moja huwezi kumuona, na watu wanakwenda wanashindwa kuona naye. Yeye yupo upande wa michezo. Kwa hiyo michezo yeye ndo anabezi sana, kwa sababu inaelekea sehemu ambayo yeye anaona muhimu kuliko sehemu ya wananchi.
Hapa ndo ambayo ndo huku kulia kwangu kwa shehe wangu Kirapo, nyumba ya kushoto hii ndo ambayo iliyovunjika kwa sababu ya maji.
Ndio iliyobomoka.
Imebomoka kwa sababu ya maji. Humu mote humu ulikuwa na shimo. Tumejitahidi kwa kujaza jaza mawe kama hayo unayoyaona. Mawe haya unayoyaona. Kwa sisi ndugu zetu wananchi, haya mawe unaona haya.
Haya.
Unaona makreki hayo baba?
Haya.
Hayo makreki.
Hiyo ni kwa sababu ya maji?
Ni kwa ajili ya maji.
Kwa ajili ya maji.
Yaani hapa palikuwa na shimo hapa, wewe ukiingia onekani hapa.
Eh?
Hapa tulikuwa tunapanda kwa ngazi. Hii nyumba yangu mimi.
Hii ya kwako.
Tunapanda kwa ngazi hapo kuingia humu ndani. Hapa hapapitiki hapa.
Si mnapitaga kule. Si mnapitaga kule nyewe wakati wa mvua.
Sawa.
Sasa mnaona uongozi na mlevi unafanya masiara. Sio heshima hiyo bwana.
Yaani ungekuja
Sawa sawa.
Tunakera humu. Humu mnakuwa na maji, tusingeweza kupita humu. Humu tusingeweza kupita.
Sawa sawa.
Na wakati hapo kutoka pale kuja hapa ni karibu tu. Naona nani? Barabara ambayo iliyojengwa kwa nani? Kwa kiwango kwa lami.
Kwa lami. Kwa hiyo maji pia yanakuja huku ya kule.
Hapana, yale maji ya kule hayaji. Sasa hiyo mwanzo humu hii barabara ilikuwa juu, nani hii ya huku ikawa chini. Sasa maji yanapokuja huku yanapiga pale, yanarudi nyuma. Sasa tulichofanya tukajaza mawe ili kulinga
Hapa.
Kote tumejaza.
imejaza hapa pote unapopaona hapa pamejazwa hapa.
Huku kote tunakuona tumejaza.
Hii pakajazwa hapa ndio kupata maji yanapotoka kule ndio yanatiririkia mule, ndio ndivyo sisi kidogo. Sasa kule nyuma ni tatizo ndio hicho, mpaka huku yajae ndio kidogo kule yanavutika kuja hivi.
Kulikuwa na shimo kubwa hapa tumejitolea wenyewe wananchi.
Lakini yale madimbu ya kule kwa kweli ni
Sawa. Mama, hebu njoo kidogo uniambie, maana nakusikia kwa mbali. Karibu sana. Unasema wewe ndio mwenye nyumba ipi?
Mimi ndo mwenye nyumba hii hapa.
Hii hapa nyuma hapa tunaiona.
Hii hapa pamoja na hizi frame hizi.
Frame mbona zimefungwa hapa?
Tumekosa wateja kutokana na hii hali. Yaani palikuwa pamejaa maji, ukisimama pale kwenye msingi pale, mimi maji yalikuwa yanafika humu.
Kiunoni.
Kiunoni.
Aliposimama wale, wewe anakufika.
Waliposimama wale pale maji yalikuwa yanafika humu. Kwa hiyo ili zoezi tumelifanya mwenye nyumba hapa na mwenye nyumba hapa kwa ushirikiano, wakapunguza ile tatizo kidogo, wakajaza kifusi. Ndio unakuta kidogo hali kidogo imekaa vizuri.
Okay. Kwa hapa ni tatizo.
Hapa ni tatizo. Alafu sasa kingine ambacho hata watoto yani ni hatari sana kwa sababu mvua zinavyoonyesha kulitokea mlipuko wa magonjwa. Watoto si unajua wanapochezea chezea maji nini. Kwa hiyo kulitokea na mlipuko wa magonjwa kuhusu watoto. Yaani maji yakinyesha, mvua ikikaa hapa, yani ni hatari.
Ndio inasemekana pia diwani alikuja kuona haya kabla wakati wowote diwani amekuja kuona pengine hapa.
Mimi sijamuona diwani.
Hujamuona?
Nilimwona diwani yule wa mwanzo yule Mtalawanje.
Sawa sawa. Watu wanalalamika uwakilishi wa diwani unakosekana hapa.
Ndio uonekani. Kwa sababu hata diwani mwenyewe hatumjui. Hatujui hata malalamiko yetu tunapeka wapi.
Nyinyi mnashauri nini sasa? Nini kifanyike?
Nini kifanyike? Serikali tusaidie kwamba nini ifanyike au kwamba aturekebishie.
Au mnamuita diwani aje basi?
Sisi hatumwiti diwani aje. Tunachotaka kwamba tutengenezewe hapa.
Tutengenezewe hapa. Mwakilishi wenu akazungumze haya kwa maana ya diwani. Asante sana mama. Shukrani sana. Haya. Basi hali ndio hivi kama tunavyoona. Na vipi, mbona watu wanachota maji pale? Kuna shida ya maji huku?
Hamna shida maji hamna, sema bomba limepasuka.
Bomba limepasuka eh? Mama, mimi nakushukuru sana.
Haya, asante.
Jamani ndugu zangu, hii ni sehemu ya kwanza tumekuja kuitembelea hapa Kijichi. Tutapita pia ofisi za watendaji kwa maana ya serikali ya mtaa, lakini pia tutajitahidi kumtafuta diwani tujue yupo wapi na kwa nini haonekani kwenye eneo hili. Hii ni Dar24 na mimi ni Lambert. Asante.
Usisahau kusubscribe, Kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.